Takwimu za chuo kikuu cha Imperial London pia zinaonyesha kwamba karibu nusu ya wale ambao wana shinikizo la damu hawajui kama wana hali hiyo. Hii inawezekana vipi kitabibu, na mtu anaweza kufanyaje kujigundua mapema kabla tatizo halijawa kubwa zaidi?
Kiukweli shinikizo la juu la damu halina dalili nyingi ambazo zinaweza zikampelekea mgonjwa au mhusika kwenda kujua kwamba ana ugonjwa pasi na kwenda kliniki na kupima. Utakapokwenda kliniki, muuguzi atakupima kuna shinikizo la juu la damu na lile shinikizo la chini la juu la damu ambalo tunaita kitaalam systolic blood pressure na diastolic blood pressure. Kwa hiyo ile systolic blood pressure ikipindukia zaidi ya milimita za zebaki au mercury 140, hiyo inaitwa shinikizo la juu la damu, wakati ile la chini likipindukia milimita 90 za zebaki, hiyo nalo pia ni shinikizo la damu. Kwa hiyo hakuna njia ya mkato zaidi ya kupima, walau isipite mwaka, na kwa wale ambao wana asili au vinasaba vya ugonjwa huo mara kwa mara, hata at least kila miezi 6 kupima kufahamu shinikizo lako la damu.
Na katika haya yote sasa, pengine nini cha kufanya walau watu kubaki salama ama kupunguza kuongezeka zaidi kwa watu ambao wamekuwa wakipatwa na shinikizo la damu?
Kusini mwa jangwa la Sahara tunatarajia ifikapo mwaka 2030 walau 70% ya wagonjwa wote wa shinikizo la juu la damu duniani watakuwa ni wakazi wa chini ya jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania. Mkakati wa mtu mmoja mmoja ni kujiwekea utaratibu wa kwenda kupima afya ikiwemo presha na magonjwa mengine yasiyoambukiza walau mara moja kwa mwaka, kupunguza matumizi ya chumvi, kupunguza uzito uliokithiri pamoja na kiriba tumbo, kuwa na utaratibu wa kujifanyia mazoezi walau dakika 150 kwa wiki, kupunguza vyakula vyenye mafuta. Tunashukuru Wizara ya Afya kwa kupitia kitengo maalum cha magonjwa yasiyoambukiza wamekuja na mpango mkakati. Kwa sasa kuna siku za shinikizo la juu la damu, siku za siku ya figo Tanzania na duniani kwa ujumla. Kwa hivyo hizi nazo siku zinatumika katika kuwakumbusha wanajamii namna ya kuweza kupima na kujitokeza kuweza kufahamu kama una shinikizo la damu ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa mapema kabla madhara makubwa zaidi hayajatokea.
Nam ni Dr. Pasco Joseph Rugajjo. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo na magonjwa ya ndani kutoka Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili nchini Tanzania, akizungumzia kuhusiana na suala zima la shinikizo la damu.
Burasa kitajiri wa Kigoma aka niite Mobiba Mobix. Niko na Udambwi Media ndugu yangu, ukiingia pale kwenye kwa Udambwi kwenye media au sio bwana, unaingia pale moja kwa moja pap, unabonyeza kuja Udambwi Media, unaingia unatuangalia pale, unatuangalia pale, unatusema, unatutazamisha pale, unatizamisha pale, alafu ukimaliza kutizamisha una subscribe unabonyeza pale kakengele tayari kila taarifa ya kusema ya Udambwi Media unaipata. Ewe kaa na sisi Burasa kitajiri wa Kigoma. Mwa.